Bali katika sheria ya Kiislamu tumefunzwa ya kuwa madada zetu wafaa wajistiri, buibui wanazozivaa isitoe shape ya ule mwili wake. Allah asema katika Quran kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafuran rahim. Ewe Mtume, waambie wake zako, wa banatika wa nisa'il mu'minin, waambie wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabi, wavae nguo zao, wajistiri mili yao, majilbabu wajistiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhalika adna an yu'rafna fala yu'dha. Akijistiri itampelekea yeye apate kuheshimika, fala yu'dhain, asiudhiwe. Akitoka barabarani akivaa nguo za kujistiri, hakuna mtu atakayemsumbua, hakuna wanaume watakaomwita na kumsumbua, kwa sababu mwanamke anayesumbuliwa barabarani na kuitwaitwa yachangia na ile mavazi aliyoivaa. Lakini lau akajistiri vizuri, hata wanaume wataogopa kumwita yule msichana, bwana ana heshima yule, msimuite tena. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'rafna. Lakini leo angalia mtihani ya madada zetu, tutaenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na ataenda kuulizwa alichokichunga. Tutaenda kuulizwa, waqifuhum innahum mas'ulun. Kwa hivyo kama baba, panga jawabu ukisimamishwa katika mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala, panga jawabu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala.